Komenti, wanaoandika andika tu huko kwenye mitandao.
Yeah.
Hivi walishawahi kusoma kitabu cha Dr.
Hawasomi vitabu.
Slaa wakajiuliza kilichoko ndani, alafu wakamuuliza Dr.
Yeah.
Slaa, hii ni kweli? Dr. Slaa tangu ameandika kile kitabu hajawahi kukana alichokiandika. Kwa hiyo suala la watu kutekwa, kupotea, inatajwa serikali kwa sababu vyombo vya serikali, cha kwanza, kwenye matukio yaliyotokea huenda walishindwa kuyazuia matukio kutokea, na kama umeshindwa kuzuia tukio kutokea, maanake utabeba lawama wewe
Okay.
Yeah, kwa sababu wewe ndo una wajibu wa kulinda.
unahusika.
Lakini mheshimiwa, tumekuwa na serikali ambayo haishindwagi jambo. Yaani inapokuja kwenye issue Tanzania haishindwagi jambo.
Yeah. Swala, yeah.
Tuna matumaini. Kwa nini watu hawa hawafahamiki? Kwa nini watu hawa hawakamatwi?
Yeah.
Kwa nini watu hawa majina yao yanahifadhiwa? Nini kinaendelea hapo?
Cha kwanza, sio hawakamatiki. Fuatilia taarifa za polisi.
Yeah.
Wako baadhi wamekamatwa, lakini kabla hujapelekwa mahakamani lazima uchunguzi ufanyike.
Ufanyike.
Na yako matukio ambayo watu wameuawa, serikali imechunguza, vyombo vimechunguza. Takupa mfano mmoja. Mwaka 1964 Texas aliuawa Rais John F. Kennedy wa Marekani, alipigwa risasi
Yeah. Yeah. Yeah.
na mamlaka zikaagizwa zifanye uchunguzi. Tangu mwaka 1964 uchunguzi umefanywa.
Yeah.
Ni juzi tu Rais Trump amesema taarifa ya kupigwa risasi kwa John F.
JFK.
Kennedy iwekwe hadharani.
Yeah. Yeah.
Ni baada ya miaka mingapi? Baada ya miaka mingi sana.
Yeah.
Kwa hiyo pia uchunguzi unafanywa, ripoti zinaandikwa, mamlaka zinatazama na kupima.
Yeah.
Kuna ripoti ukiziweka unajiuliza, nikiweka hii mtalii anayekuja atasema nini?
Yeah.
Nikiweka hii mwekezaji anayetaka kuja kuwekeza atasema nini?
Yeah.
Lakini sio kwamba hazitoi, zinataka uhalifu uendelee. Kuna hatua zinachukuliwa ambazo mimi na wewe tukiambiwa tunaweza tukageuka tukasema, jamani, serikali basi inatosha, msifanye tena.
Yeah.
Yako mambo yanafanyika. Laiti serikali ikiamua kuweka kila kitu hadharani, sisi tutageuka wanaharakati kusema jamani, basi serikali, basi msiendelee. Na nitakupa mfano.
Yeah.
Kibiti na Rufiji waliuawa askari polisi kwa kupigwa risasi wengi sana.
Yeah, sure.
Sikumuona Gwajima akiumia kwa damu zilizovujwa na wale askari. Sikumuona mwanaharakati kutoka Kenya akija kulaani zile damu zilizotoka pale. Sikumuona mwanaharakati kutoka Uganda akija kulaani zile damu za wale askari wetu. Sikumuona kabisa. Leo nataka nikuulize, hivi wale ni kuku? Hivi wale hawakuhitaji mtu wa kuwasemea? Hivi wale hawakuhitaji harakati kuhakikisha tunapambana kuwasaidia? Hivi tulishakwenda kuziona familia zao zinavyoteseka? Gwajima amesema kuhusu mzee Kibao, familia zake, na sisi tunaungana naye katika kuumia na kuomba Mungu awape subira na moyo wa kuvumilia kuvuka hili. Lakini tunajiuliza swali, hivi wale wajane wa wale askari hawahitaji maneno kama haya? Lakini ni nani ameona jitihada zilizofanywa na serikali kukomesha kile kikundi? Katika mapambano ya kile kikundi, wako askari walikufa pia, wako askari walijeruhiwa. Mpaka leo unaona Kibiti na Rufiji tunapita pale kwenda Lindi na Mtwara, mabasi yanasimama,
Yeah.
Yeah.
watu wanauza bidhaa, watu wanacheza, maisha yanaenda, watu wanakula. Sio kazi bure. Ukiamka asubuhi ukakuta amani ipo, nataka nikwambie kuna watu wanavuja jasho la damu ili wewe upate amani ulionayo leo. Kwa hiyo matukio kama haya yanapotokea, kama taifa tunapaswa kuumia, tunapaswa kukemea. Na kwa nini unaona specifically nilimwangalia Gwajima? Kwani Chadema hawakuwahi kuzungumza habari ya mzee Kibao?
Wamewahi.
Wale wale, yeah.
Nilikwenda kuwajibu? Sikwenda kuwajibu kwa sababu Chadema ni haki yao kuzungumza mambo wanayoona hayaendi sawa, ni haki yao kwa kuwa ni chama cha upinzani.
Yeah.
Lakini kwa Gwajima tayari mwenyekiti wake wa CCM taifa alishalitolea ufafanuzi, tayari katibu mkuu alishatoa taarifa kwa vyombo vya habari, na katibu mkuu akasimama hadharani Akakemea, akapinga hili jambo na akatoa maelekezo. Sasa Gwajima huyo ambaye mwenyekiti wake ameshatoka kuliongelea, chama chake kimeshatoka kulizungumza, anapata wapi nguvu ya kwenda kuliongelea tena? Na ndio maana mimi specifically nikasema hapana, acha wengine waongee, sio huyu.
Kwa hiyo kama chama anakuwa hatarini pengine kupoteza sifa za wanachama pengine.
Ni mnafiki, sio pengine.
Mna.
Chama kilishatoa taarifa na chama kwenye vikao vyake vikuu kilishatoa maazimio. Soma maazimio ya kamati kuu, soma maazimio ya halmashauri kuu, soma maazimio ya mkutano mkuu. Moja kati ya azimio ambalo linapitishwaga ni kuitaka serikali kuendelea kusimamia amani na usalama wa nchi kwa nguvu zote, na mojawapo likiwemo hili la kuhakikisha watu hawafi ovyo, watu hawatekwi ovyo.
Okay.
Chama kimetoa maazimio, chama kimetoa taarifa. Wewe ni mbunge ambaye dhamana yako umeipata kupitia chama, alafu unategemea huyu leo tukae kimya?
Kwenye chama kile kile kama
Hatuwezi kukaa kimya kwa mnafiki mmoja.
wajumbe
Hatuwezi kukaa kimya kwa mnafiki.
mmoja.
Sio kwamba ndani ya chama hakuna wana CCM wanaotamani kuliongelea hili jambo.
Yeah.
Wako wengi kweli wanatamani kuliongelea, lakini ukiangalia huku tayari chama kimeshatoa msimamo. Ukiangalia huku tayari rais ambaye ni mwenyekiti wa chama ameshatoa maelekezo. Wewe unaenda kuliongea kama nani?
Ungepewa nafasi kwenye chama kama mjumbe, ungetamani kumvua wanachama wake kwa sababu ni mnafiki?
Sio tu kumvua wanachama, kwa sababu hakuwahi kuwa mwanachama wa CCM katika maisha yake. Alikuja CCM kutafuta ubunge. Lakini lingine, hakushinda kura za maoni. Au mmesahau waungwana? Yule alibebwa, ni mbeleko. Umesahau hayati Magufuli alisema nileteeni Gwajima, nileteeni, alisema kama mara 8.
Yeah. Anamlilia.
Alianguka, hakushinda kura za maoni. Watanzania hivi mbona hamuelewi jamani? Msio wavivu kusoma. Nisikilize brother.
Pengine chama kinatupelekea uvivu huu tunauona.
No, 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 no.
Sisi tuna imani na chama.
No, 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 no. Chama kilivyo, Rais Magufuli alivyosema nileteeni, nisikilize brother.
Imani yetu ni chama, mheshimiwa. Mimi nakiamini chama, mheshimiwa.
Rais Magufuli alivyosema nileteeni, alijua analetewa mtu aliye kamili.
Yeah.
Kumbe analetewa mtu aliyetaka ubunge.
Mnafiki.
Ngoja, tulia. Baada ya chama kumchukua Gwajima, unajua kwa nini leo nimekuja hapa kusema haya maneno? Katika ilani yake, katika kampeni yake, akiwa anaomba kura mbele ya rais na mbele ya mamilioni ya wanachama wa CCM, mbele ya rais na mbele ya wanachama wa mamilioni.
Yeah.
Haya ndiyo maneno ambayo aliyasema.
Miaka 5 iliyopita mimi nilikwenda kule Japan, nikapewa meli za uvuvi 52 kutokea Japan.
Alipewa meli za uvuvi.
52.
52 kutoka Japan.
Mbona mnakuwa kimya? Alipewa meli za uvuvi ngapi?
52.
52.
Iliyopita mimi nilikwenda kule Japan, nikapewa meli za uvuvi 52 kutokea Japan kwenye kisiwa kimoja kinaitwa Okinawa.
Ehe. 52.
Shikilia Okinawa.
Tutachagua vijana wetu wa jimbo la Kawe kama 10 hivi,
My lord, I wonder.
Akasema tutachagua vijana wetu wakawe kama 10 hivi.
Yeah.
Awasimamishe mbele vijana 10 aliowachagua. Brother, ndio maana nasema acha wengine waongee, sio Gwajima. Acha wengine wafanye nini?
Lakini labda
Waongee.
kwa wakati huu, yeah.
Na kwa nini unajua anaongea? Sababu anajua jahazi lishazama.
Kwa wakati huu sasa mheshimiwa, yeah.
Tutamuuliza meli ngapi?
Na mbili
52.
Ziko wapi?
na vijana
Vijana 10 wako wapi?
Japani au hawako Japani?
Tulia.
na tiketi na hela ya kujikimu, watapelekwa Japani kwenda kufundishwa. Wakimaliza kujifunza watarudi kuja kuwa walimu wa wenzao kwenye jimbo la Kawe.
Tulia hapo hapo. Tulia.
My Lord, my wonder.
Tulia. Tumetulia, umeelewa? Kwa hiyo tulia hivyo hivyo.
Tulia hivyo hivyo.
Tunaendelea.
Tutafungua VETA yetu ya Kawe, Vocational Training Center yetu ya Kawe, na vijana wetu watang'aa na kung'aa kweli kweli. Kawe mpya inakuja inakimbia.
Kawe ya VETA iko wapi?
Ehe.
Tulia. Wewe tulia.
Sema kuna hoja.
Tulia hivyo hivyo, tulia.
Wewe tulia.
Sema kuna hoja.
Wewe tulia. Wewe tulia hivyo hivyo.
Kawe ya VETA iko wapi?
My Lord, my wonder.
So Japani.
Kawe ya VETA iko wapi? Kawe ya VETA iko wapi?